Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa nafasi ya mwisho kabisa ikielekea kuweza kumalizika na ni mchezo wa mwisho kama ninavyokuambia sasa hivi. Baadaye hapo Young African watakutana na Dodoma Jiji. Unafahamu mchezo huu unapoenda kupigwa ni jijini Dodoma, na Young African unafahamu kwamba wanashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tayari wameshaweza kufanikiwa kuweza kufuzu katika zile nafasi mbili ambazo zilitolewa na shirikisho la mpira barani Afrika, yani CAF, kwa kuweza kuiongezea Tanzania nafasi ya ushiriki katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, na nafasi zimeongezeka mbili kwa klabu bingwa na nafasi mbili kwa shirikisho. Sasa kwa upande wa Young African wao wameweza kuingia kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo watakwenda kukutana wao na mnyama Simba ambao pia wao ni nafasi ya kwanza, Simba, Young African nafasi ya pili, na mchezo huu wa leo ni dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo wa kukamilisha kabisa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu kwamba Young African anashika nafasi ya pili pale kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kuelekea mchezo huo, Young African kupitia kiongozi wake, meneja wa timu, wameweza kutoa taarifa kwamba kuna wachezaji nyota kabisa kwenye mchezo huu kwenye kikosi cha Simba, kwenye kikosi cha Young African watakosa mchezo huu wa leo dhidi ya Dodoma Jiji, na unafahamu kwamba Young African na wachezaji ambao ni tegemeo ndani ya kikosi hicho, lakini leo hawatokuwepo. Mmoja wa kwanza ni Yacouba Songne. Unaambiwa kwamba Yacouba Songne hatakuwepo katika mchezo huu wa leo. Unafahamu kwamba kuna mchezo wa kombe la FA na Yacouba ameweza kuwekwa katika mapumziko, na kocha Nabi amesema kwamba haoni sababu ya kuweza kumtumia Yacouba katika mchezo huu, kwani ana imani kikosi chake kilichopo kinaweza kupata ushindi tofauti na Yacouba kuweza kuwepo akimuweka kwa ajili ya mchezo ujao. Bakari Mwamnyeto Nondo, unafahamu kabisa shughuli yake, moja kati ya mabeki visiki ambaye anashikilia sasa hivi beki namba 5, hatakuwepo siku ya leo baada ya kuweza kupata majeraha katika kifundo chake cha mguu kwenye mazoezi. Kwa hiyo leo hatakuwepo katika nafasi yake, atashikilia. Amerudi mwenyewe mwenye namba hapa, anazungumzia Lamine Moro baada ya kuweza kumaliza vita yake na kocha Nabi na kuweza kurudi kikosini. Kwa hiyo leo atashika nafasi yake na kuweza kumwangalia Bakari Mwamnyeto kama mchezo ujao ataweza kuwa fiti, basi ataweza kutokea katika ile dabi ya Kariakoo kule mkoani Kigoma. Mtu mwingine ni Faruku Shikalo, unafahamu kwamba ndio golikipa namba 1 sasa hivi tegemeo. Kwa hiyo leo hata kuwepo kwenye mchezo huo, ameweza kupumzishwa na kocha Nabi kuelekea mchezo ujao. Unafahamu kwamba ndio kipa namba 1 sasa hivi tegemeo baada ya Metacha Mnata kuweza kuzingua. Kwa hiyo leo atadaka Ramazani Kabwili ndo atashika nafasi yake. Huku mtu mwingine ni Mukoko Tonombe, pia hatakuwepo siku hii hapa ya leo. Yeye pia iko mapumziko. Metacha Mnata unafahamu kwamba ni matatizo ya kinidhamu ndio anazidi kumweka nje na nafasi yake kuchukuliwa na Faruku Shikalo. Ntibazokiza pia leo hatakuwepo baada ya kusemekana ni anapata majeraha kwenye goti lake, kwa hiyo leo pia hatakuwepo. Lamine Moro ndo anamshika nafasi ya tunazungumzia mtu ambaye ni Bakari Mwamnyeto. Kwa hiyo leo Lamine Moro lazima aanze pale. Mtu mwingine atakosa mchezo huo ni Sapong. Unafahamu kwamba Sapong tayari ameshaweza kuzingua na kikosi chake kupitia kocha Nabi, na unaambiwa kwamba mwisho wa msimu huu anaweza kutimka ndani ya kikosi hicho na kuelekea kutafuta maisha yake mengine. Mtu mwingine ni Balama Mapinduzi, unafahamu kwamba bado ni majeraha yanamsumbua. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao watakosa mchezo huu wa leo. Weka maoni yako hapo chini.